Ndio, kuna lolote?
Mheshimiwa, na masikitiko ya hapa mahali ulipopaona hapa. Mahali hapa sisi mahali petu tangu vijiji 74, lakini tumeona ajabu tangu kuzaliwa hatujaona tangu serikali imeanza. Wamekuja kuleta magreda bila ya kutuita, kutuarifu, kutuambia hapa tunataka kufanya hivi. Kwani wameharibu mali zote unazoona hapa. Taarifa mimi nimefika kwako, lakini kulijua sio kitu, barua nishifikisha kwako. Ya malalamiko tumekataa fujo. Watu walitaka wachukue mapanga hapa na mikuki wawachome wanaogopa. Nikasema si taratibu. Uende taratibu, tutawaambia wakubwa watusikilize hapa. Kama haki yetu vile vile, kama si haki yetu, hata kama si haki yetu, katika Tanzania hakuna mtu ambaye amekaa ameshajenga nyumba karibu ina thamani ya shilingi 100, mnaingia mnavunja bila utaratibu. Sio vizuri. Mwaite, mwaulize, wakwambieni hapa petu, ondokeni, mtaondokaje? Na kama petu sisi panatakiwa pafanyiwe maendeleo, basi tuwalipeni. Huu ndio utaratibu wa kidunia. Lakini umefanya kosa, basi ulifanya hapa inastaajabisha mheshimiwa. Tangu imeanza serikali, kwa sababu naifahamu vile vile serikali nimeitumikia tano.
Mheshimiwa DC, kuna lolote mzee?
Ya, lakini naomba tu niseme ukweli, taratibu unajulikana. Hiki ndicho kiwanja ambacho hii eneo ndilo rais alilofuta, unalojua kwamba limefutwa kutoka kwa mtu aliyekuwa anamiliki hili shamba. Liko kubwa, eka karibu 5,500 900. Na jambo moja ambalo nashangaa, watu walielezwa kwamba watoe nyumba zao na sio wengi nyumba zilizokuwemo humu. La pili, huu mchoro umetengenezwa na ardhi wenyewe wizara na kutuonyesha ambako mtaweka hospitali ni hapa. Kwa hiyo hapa watu waliokuwa wamejenga nyumba ya ukweli ni mtu baba mmoja na amepangua matofali yake mwenyewe kuyatoa, na ukimuuliza ulipata kwa nani, alikuwa hana. Na kwa hiyo watu waliokuwemo humu wote hamna mtu aliyewapa. Kwa hiyo watu wanakuta mahali wanajenga na nyumba zilizokuwa humu ni chache sana, ila yakiwemo mazao kama unavyoona miembe na nini, lakini ni eneo, ni mali ya serikali. Kwa hiyo na walielezwa, sio kwamba alikuja asubuhi bomoa, hapana. Yule mwenye nyumba kubwa alitoa matofali yake mwenyewe, na kabla ya hapo nilikuja kukagua mwenyewe, nilikuja na watu wa ardhi, tulikuja wote hapa tukakagua eneo lote na tukafika mpaka kule kwa masista, nyumba zilizokuwemo na wote waliarifiwa nyumba zilikuwa chache sana, hasa nyumba hasa ipo nyumba moja ambaye naye alikubali, alikuwa amejitengeneza maneno ya kuku, mabanda ya kuku, nyumba ya kawaida, lakini wabaki vibanda nini ndio.
Sasa hivi una uhakika mheshimiwa mkuu? Samahani.
Tulia, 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 tulia.
Tulia.
Acha pressure, acha pressure.
Ngoja kwanza.
Wacha pressure.
Jamani, nimekuja
Tulia, huyu amekuja kwa ajili yetu.
Zote wote.
kutembelea kwa sababu vitu vingine nimevikuta, nataka
Nataka mtumishi.
Huyu amekuja kwa ajili
nijue.
Una uhakika kwamba hapa sio kwetu?
yetu.
Sasa nikupe ripoti, nisikilize.
Tuna
Wewe mkuu wa wilaya umekuja juzi.
Hakuna ugomvi, sheria si zipo.
Hujawa muda mrefu hapa.
Hapa pana ugomvi.
Tangu 1005 1005 hapa mahali wao waje walipima kuingia kwenye mashamba ya watu na majumba, na yakafanya malalamiko wakati yuko Ibrahim Sabaha na mheshimiwa mkuu wa wilaya Mtoro Katele. Wameambiwa hiyo sehemu mliochukua nyinyi ya wananchi warudishieni, kama mmeshindwa kuwalipa, mkitaka mchukue, mbakie na eka zenu 4,000 tu. Wao hawakutekeleza hilo na wamekimbia, na ushahidi ambao upo hatukupelekea kukuonesha, tunaogopa hilo. Utasoma mapema utajua lipo.
si ndio ningejua ningesaidia.
Basi nakwambia kwa sio mmoja, wako wengi, wako
Sina taarifa.
Basi naomba jambo
kule kote kule watu
Basi mheshimiwa,
moja.
kule kote watu.
Mimi nimekuja leo kwa ajili ya kuangalia ujenzi wa hospitali ya
basi mzee.
Ndio, ndio.
wilaya. Na zoezi hili linaendelea nalo karibu nchi nzima, kila mahali.
Sawa kabisa.
Maeneo yote nchi nzima, nimeenda kule Mwanza, kote nakopita. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Lakini nimekuja hapa sikujua kwamba kuna hii hali ambayo iko hivi ambayo imekuwa katika sehemu hii. Sasa maelezo ya mzee wangu, bahati nzuri au bahati mbaya, ujenzi unafanyaje? Unaendelea. Kwamba hapa kulikuwa na watu wamefanyaje? Wamehamishwa kinyume cha nini? Cha taratibu. Mkuu wa wilaya ameeleza kwamba eneo hili lilikuwa ni mali ya nini? Ya serikali. Kwa hiyo naona hapo kuna kauli ambayo nini? Ziko nani? Na mzee wetu anasema ulikuwa na document maalum lakini
Lakini hukuniletea.
Uliziomba
ukuwahi kumpa
Nitasomaje?
sisi nikuletea saa ngapi?
Matatizo.
Umekuja juzi, kuja kusikia kuomoa.
Ngoja mzee wangu.
Ungekuita ungeonyesha.
Busara inaniambia jambo kama hili siwezi kutoa Ufumbuzi hapa, sawa? Isipokuwa lasi kwa niaba ya mkoa, sawa? Njoo kwanza mje nani katika mkoa, lakini mkuu wa wilaya sababu yupo hapa, sawa? Mkuu wa wilaya ashughulikie jambo, alafu nipate taarifa, mkutane na hawa watu, sawa? Lengo ni kwamba mfanye kikao cha nini cha pamoja. Kuna kitu gani sintofahamu, hii ikoje, sawa? Mkubaliane kwa pamoja, sawa? Kwa sababu tunachotaka wote ni maendeleo, lakini tunachotaka nini? Kila kitu kiwe katika hali nzuri. Mkubaliane kwa pamoja, alafu mnipe taarifa jambo hili limesha vipi. Lakini kwa sababu ujenzi umeshaanza, maana ujenzi hauwezi kusimama, unaendelea. Lakini kama kuna hilo je swala la kueleweshana vizuri, ndio hilo jambo tutumie nafasi hiyo nzuri tueleweshane vizuri. Nini kifanyike vizuri zaidi. Sawa mzee wangu? Lakini hapa siwezi kusema hapa na hukumu mimi waziri wa TAMISEMI nimesema hivi, hapana. Hapa nina vyombo vyangu, mkuu wa wilaya ndio ananiwakilisha hapa kutoka ofisi ya TAMISEMI. Yeye sasa hata baadhi ya nyaraka zingine inawezekana angezipata, angekuwa na uwanja mzuri zaidi wa kushauri hili jambo na kufanyia maamuzi. Lakini inawezekana vitu hivyo nini hajavipata. Nielekeze baadhi ya nyaraka hizo zifike kwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa lasi yuko hapa kwa niaba yake, mlifanye hili jambo afu mnipe taarifa kwamba hicho kikao cha pamoja mmejadiliana nini na mmelimaliza vipi hili jambo. Sawa jamani? Sawa. Maana sisi viongozi tumebeba dhamana, lazima tuwasikilize watu.
Kwa sababu tuna wasiwasi, maana ulivyopita mradi
Sawa jamani?
Lakini kingine mheshimiwa,
wa umeme tumechukua hela, sasa labda tutushtaki.
anasema kwamba wanataka kutuvunjia maeneo yetu yote mpaka huko.
Mradi wa umeme tumechukua mpaka huko.
Sasa tujue kwamba hawa wanaishia wapi, na sisi kama wananchi kama tumefanya makosa basi watuangalie, watukabilie hata kesi fulani.
Sawa. Sawa. Ndio.
Ndio maana nimesema sababu hilo jambo inawezekana eneo lenyewe kubwa zaidi ya eka ngapi?
Maana wanataka kwenda mpaka Mgeta huko. Hizi 43.
43.
Eka 43.
Hizi 43.
Ninavyojua 43 manake ni eneo nini? Ni eneo kubwa. Ndio maana ninaagiza hicho kikao kikaliwe hapa cha pamoja, mpate konsesa.
Wao wanasema bado dogo.
Sawa, tuko pamoja jamani?
Sawa.
Huu ujenzi wa hospitali inawezekana ni eneo dogo, lakini huko kuna eneo lingine kubwa ambalo lote ni mali ambayo imetayarishwa na serikali, lakini inawezekana kuna mtu mmoja na wawili watatu wako endelee nini? Nini kifanyike? Hatuwezi kupata majibu, lazima watu wote nini mkae chini kwa pamoja kueleweshana na kuelekezana. Sawa jamani?
Sawa.
Lakini mnachukua na mifano mizuri ya maeneo mengine yaliyopotokea katika sura kama hiyo. Kwa mfano kule Tanga, mashamba na nani, je, kuna sura gani imejitokeza? Sawa? Chukueni na mifano mbalimbali, viongozi kwa mfano watalifanyia maamuzi ili jambo litaenda vizuri. Sawa? Kwa sababu mara nyingi sana jambo tutapata vizuri kama tutatumia busara ya kukaa pamoja na kusikilizana. Na hata kama mtu mmoja amekosea sema hapa nini, lakini vipi tunaenda vizuri zaidi? Lakini tuelewe kwa sababu mkuu wa wilaya amesema ile eneo nini lilishatwaliwa na nini na serikali. Hilo lazima tulishatolewa na serikali, ilikuwa mali ya mtu. Sasa nini kifanyike kwa watu waliokutwa katika hilo eneo? Ndio hilo nasema nini, mkae pamoja mpate usuluhishi wa pamoja. Sisi baadaye tutapata taarifa kwamba jambo hili limeshughulikiwa vipi. Sawa mzee wangu?
Labda mheshimiwa, niongee kidogo. Kwenye maeneo yote sijawahi kubomolea watu au kuwaondoa bila kuona tunawaweka wapi, na kuna maeneo chungu mzima. Mimi katika eneo hili sijapata malalamiko yote. Nenda kwenye mashamba ya huko upande wa pili, sijawahi kuona watu wanakuja kulalamika. Sasa kama ningepata watu wanalalamika, mimi ningesema eneo hili ni kubwa, tungeiambia wizara inawakatia eneo ambalo nyinyi mnaweza mkajenga nyumba zenu, sio kuja tu tunaharibu. Lakini nyumba ile ya yule mtu mmoja tulimweleza na akakubali, hana karatasi yoyote, hana aliyemuuzia, yeye alijenga tu akatoa vitu vyake mwenyewe, hajatuonyesha chochote.
Hana karatasi. Usi hana karatasi.
Sawa.
Msomi mzima yule.
Haya basi, naomba tufanye jambo moja.
Ngoja kidogo.
Tekeshi.
Tusizoze hapa mheshimiwa.
Ili jambo mheshimiwa, mimi nimeshatoa maelekezo.
Tumeshatoa majibu.
Hilo wasichelewe.
Maelekezo yafanyike.
Mama wewe sio wewe unipigia simu mimi Shomari Bunge, una eneo hapo wewe sio wewe unipigia simu.
Kabla tunakwenda mahakamani wasichelewe. Kabla tunaenda mahakamani wasichelewe.
Ongea moja moja basi wewe.
Kabla tunaenda mahakamani.
Nyamazeni kwanza.
Barua yangu
Kabla tunaenda mahakamani wasichelewe.
Kibaha oye!
barua unayo ya kwangu na kuniita umeniita.
Haya, ngoja mama nimsikilize mama kwanza kidogo.
Haya.
Mama.
Shikamoni wakubwa. Mimi naona niongee moja tu la ukweli wa Mungu. Alivyokuja Rais Magufuli kweli aliongea ule eneo lile la kiwanda kule kuna mabango lile eneo la MC kule, akasemaje? Wananchi nataka ili pori ili nisilione, wagaie kila wananchi eka hizo mbili mbili, wanawake kwa wanaume, lile eneo kule la Rais Magufuli. Mimi naongea ukweli wa Mungu,
Hilo hapo
Sio Nyerere, Magufuli.
msimsumbue kiongozi wetu na mama zetu. Kama makosa wamefanya watu wa chini kutaka wapate riziki ya kupata hela, ila viongozi wetu wa CCM waipake matope. Sasa wananchi tumeshagundua. Alipokuja rais aliposema gaia yale maeneo hatugaiwa baba yangu. Mpaka leo tunaona Surangeni mara hapa kauziwa mtu, mara hapa kauziwa mtu.
Ndio.
Rais ili swala aligundua, hajagundua kama wananchi wake lile eneo karibu siwe eka 200 kwenda Mwanabwitu tugaiwe.
Eka 2,000.
Halijui. Na hilo eneo ndio liambatana na CMC, na mimi nilikuwa nalima sana kule.
Na tamaa nayajua hata SMC wakati wanakuja alipo kule ng'ambo, alipo huku, mnasema ukweli wa Mungu. Na alipokuta anakuja, alikuja anakuja na gari yake na mpishi wake na watoto wake. Lioneo ilikuwa sehemu ya Kumbo ambaye sehemu waliojenga reli mwendo kasi. Eneo lile limekuja limeshia barabarani, lakini alikufika huku. Na eneo ambalo sema rais tugawe mpaka leo na alikwazi mpaka sasa hivi mgeni rasmi. Kwa nini usingejengwa zahanati ya maeneo ya kazi ingebaki tu huru, imradi nini tujenge serikali yetu iwe vizuri? Kwa nini umekuja huku kule kuna nini na mpaka leo bado lipo? Babangu.
Basi mimi nashukuru kwa sababu hapa na mimi nimepata fursa ya kujua mambo haya.
Ila tufanye utaratibu tu.
Na naomba mimi nitayafuatilia kupitia katika ofisi zangu ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, jambo hili limefika vipi.
Kayafanyie kazi.
Na kwa vile nimeshatoa maelekezo, watu mkae chini kwa pamoja muone nini kifanyike, kwa sababu tunataka nini?
Kwa amani.
Kila mtu aishi kwa nini?
Kwa amani.
Kwa amani. Sawa? Na tunahitaji na mipango ya serikali fanye iendelee.
Maendeleo ni mazuri.
Viongozi watakuja, kama mna document zingine mtashauriana vizuri. Sawa? Kama nilivyosema, eneo hilo linawezekana huko ndani na kuna nyumba zingine paje zimejengwa.
Zipo zimejengwa.
Nini kifanyike?
Zipo nyingi.
Sio, umeelewa ndugu zangu? Basi naomba lifanyiwe kazi hilo. Basi afu mimi nitapata mrejesho.
Namba ngapi? Mama Musa.
Kabla ya tarehe 30 ni yangu nipate mrejesho, jambo hili limeanza kushughulikiwa vipi. Kwa hiyo maana yake viongozi watajipanga kutokana na nini? Na ratiba yao. Sawa eh? Basi ni hivyo.
Mungu abariki.
Viongozi wa halmashauri huwaga wanatuma viongozi wadogo, kwa mfano diwani na
Hapa atakuja mkuu wa wilaya mwenyewe. Sawa eh? Kwa sababu hata kuna nyaraka zingine mkuu wa wilaya alikuwa hajapewa. Kwa hiyo atakuja mkuu wa wilaya mwenyewe. Yes, atakuja mwenyewe kwa sababu ndio shughuli yake, atakuja mkuu wa wilaya.
Mwajuma salamu.
Tutawaletea barua mtendaji.